Karibu kwenye safu ya KTN Leo michezo. Timu ya taifa ya mpira wa voliboli ya kina dada imerejea nchini hii leo baada ya kukamilisha mechi zake katika mashindano ya grandprix. Timu hiyo ambayo ilikosa kushinda mechi katika mashindano hayo inaamini kwamba itaboresha matokeo yao siku zijazo.
Alfajiri siku ya Jumanne, timu ya taifa ya voliboli ya kina dada ilirejea nchini. Timu hiyo ilikuwa ikishiriki mechi za kufuzu mashindano ya Olimpiki nchini Puerto Rico kabla ya kuelekea nchini Poland kwa michuano ya grandprix. Malkia Strikers walishiriki michuano sita bila ushindi katika mashindano ya grandprix wakiwa katika kundi B. Licha ya kutopata ushindi katika mashindano hayo, kocha mkuu David Lung'aho anahisi kwamba timu hiyo ilipata kujifunza mengi baada ya kuchuana na miamba wa voliboli duniani.
This time we played so badly, we finished at the bottom of the table, but against very strong opposition. But for me as a coach, I give this team about 3 years. If we have to proceed to Group 1, we have to play well and train well if we get a chance of playing Group 2 again. But from the kind of performance I saw and the kind of preparations we had, I think the team is in very good shape. If we train well, we have a way of going to the top.
Grandprix, mchezo ilikuwa ngumu. Zile timu ziko group 2 ni zile timu zinakuanga World Cup, World Championship na Olympics. So timu ya Kenya tulifanya ile tungeweza kwa sababu experience ile wako nayo sisi huko hatuna.
Baadhi ya chipukizi kwenye timu hiyo waliovutia wengi na mchezo wao, na kocha huyo anaamini watazidi kung'ara katika siku za usoni.
The three young players who were in the team played so well, and it's going to boost their morale even as we think of playing the next season.
Kenya ilipandishwa hadi kundi B mwaka wa 2015 baada ya kushinda kundi la tatu. Bulgaria, Poland, Puerto Rico na Dominican Republic watawania ushindi katika kundi hilo. Robinson Okenye, KTN Michezo.